Waandishi wa habari, kwanza mimi kama mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru waandishi wa habari, napenda kushukuru wadhamini wote waliofika. Mimi kama timu Kibwana Shomari nadhani tupo na wenzangu mbele hapa, tumejiandaa vizuri kwenye huu msimu wa tano. Tushapoteza misimu mitatu nyuma, kwa hiyo msimu huu hatutoweza kupoteza tena, tunataka turudishe heshima yetu ya mwanzo kabisa wa hili tamasha. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje washuhudie mpira mzuri kutoka kwa timu Kibwana Shomari, na msimu huu siwezi kupoteza, lazima nishinde. Asanteni sana. Ngoja nimpe meneja ya timu.
Naitwa Abduli Mkeenge, ni meneja timu Kibwana. Mimi nafikiri muda wa maneno umeshamalizika. Tukutaneni Morogoro Jamhuri.
Msemaji.
Ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Kwema. Awali yote kwanza nishukuru sana uongozi wa Wape Tabasamu. Kazi waliofanya kubwa na kazi wanaofanya nzuri. Ukiangalia katika imani za dini zote, tumesisitizwa watu ambao wenye nafasi ya kurudisha kwa jamii. Jambo kubwa, nia kubwa Tabasamu na ndugu zangu hawa kuhakikisha kwamba wanarudisha kwa jamii kwa namna ambavyo walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, Wape Tabasamu wananipa surprise sana Kisugu. Kuna muda mwingi watu wanafikiria watu wenye uwezo tu ndio wanaotakiwa kurudisha kwa nani? Kwa jamii. Lakini leo watu Wape Tabasamu wamekuja kuonyesha hata watu walio chini tuna uwezo wa kurudisha kwa jamii. Wamekuja na mfumo wa kuuza jezi. Maana yake mtu wa hali ya chini uko na uwezo wa kumiliki 25,000 ukaenda kununua jezi na wewe umeshiriki kurudisha kwa jamii. Leo hii tuwapongeze sana kampuni zilizotokeza kwa dhamini Wape Tabasamu. Mwenyekiti amezungumza hapa, wanakwenda kufikiwa akina mama 200 Morogoro. Unapokwenda kufikia akina mama 200 ukapiga hesabu ndogo, kila mama mmoja awe anamiliki watoto watatu, maana yake Wape Tabasamu na kwenda kuwafikia watu 600 Morogoro. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niendelee kuombea sana. Lakini nisisitize, ili jambo hili kukamilika lazima tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Bado yako mataasisi, nafikiri mwenyekiti, milango bado iko wazi. Yako mashirika ya watu binafsi, mimi naamini nafasi ipo, utakuja kuonana na uongozi pale ambapo wao wanapoona panastahili kwenda kuongeza, basi waje waongeze ili kuhakikisha jambo linakwenda kukamilika. Lakini yote kwa yote, tunapokwenda mwisho katika hili jambo, tunakwenda kupata burudani. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie Watanzania, watu wa Ngonjera wameondoka kwenye mpira, tumekuja watu wa mpira sasa. Si mmesikia hapa Ngonjera nyingi? Kuna mtu hapa alikuwa anaongea maneno, sisi kwetu kule tunaita debe tupu.
Kataja wachezaji wetu wametaja.
Alafu mbaya zaidi, kilichosikitisha, hawana hata klabu wala mipango ya timu hawana. Sasa mimi nataka kutoa ushahidi hapa. Kuna wachezaji wamezungumza, wanao wamekuja kuongea, lakini si wachezaji wao. Wamepagawa mapema na mtapagawa sana. Na mtapagawa sana. Lakini niwaambie waandishi wa habari, niwaibie siri, wapelekeni watu wa Morogoro wajue kuna mtu anaitwa Bernard Morrison, mnamjua?
Super
Super Ben.
Top score huyu hapa. Haya, mchezaji wa timu top score.
Super Ben.
Mosi ndio.
Tunaonyesha kwa ushahidi, mambo kwa
Top
Mambo kwa ushahidi.
ushahidi.
scorer wa nchi ya Tanzania. Ndio umwe tunaye.
Mosi Ndumumwe.
Unajua mimi leo wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta mtu mmoja anaitwa Mafufu. Alafu anasema mimi sijui timu gani nitachagua. Mimi nikawa namwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, huyu Mafufu asichague timu yetu akatutia kimavi.
Dua limekubalika bwana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Morogoro waje wapate burudani namna ambavyo Mungu atakavyotujalia. Na haya maneno niongee kwa Kibwana. Kibwana hapa lazima unisikilize vizuri. Umekiri kwamba tumepoteza mara tatu. Mimi sijui Kiingereza lakini nitajitahidi kuongea. Waswahili wanasema is enough.
Kisasi ni wajibu.
Kisasi ni wajibu. Aneua kwa upanga na atauliwa kwa upanga. Tuko tayari kwa vyovyote, kwa kuloga ndio, na tunaenda kwa babu, tunakwenda Kolelo, tunakwenda Kolelo.
Waambie kabisa.
Mmetaka tutaloga, msipotaka tutaloga. Mkitaka leteni timu, msipotaka chagueni pa kwenda. Alafu mimi namwambia Dickson, mimi mjomba wangu, lakini katika jambo hili tuachane. Udugu tunakutana nyumbani huko kwenye kusubiri mabamia na ugali, sio kwa jambo hili. Hili jambo tuko serious. Si ndio Kiingereza au sio jamani? Bwana niwashukuru sana waandishi wa habari.
Tumkaribishe mhamasishaji wa timu Kibwana Shomari.